Mfalme Zumaridi.
Apewe sifa mfalme wetu Zumaridi. Basi watumishi wa Mungu, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho, kwa neema ya upendeleo tena kwa siku njema ya leo takatifu iliyofanyika harufu na manukato mbele za Mungu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mbele yetu mahali hapa kuna kalamu fupi. Hii ni kalamu, watumishi wa Mungu. Mbele yetu kuna kalamu fupi, watumishi wa Baba. Imewekwa kalamu hii kwa habari yetu sisi tulio kama mahali hapa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Na kila kitu ambacho kinaanzishwa na Mungu kina maana. Kina maana, kina kusudi. Mungu aweza kaanzisha kitu kisiwe na kusudi. Hamna jambo ambalo Mungu analianzisha likawa na hasara. Unanielewa watumishi wa Baba? Hamna jambo hata hili hata moja ambalo Mungu analianzisha alafu likawa na hasara. Unajua Mungu wewe unampata kutoka ndani ya Mfalme Zumaridi. Na wewe pia ni kiongozi, ni nguzo ndani ya kanisa. Na hata wana maombi ambao tumejumuika mahali hapa kupata chakula hiki ni nguzo ya kanisa kupitia maombi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Na ndio maana mmeunganishwa wana maombi pamoja na wazee wa kanisa. Wana maombi ni nguzo kupitia maombi. Ndani ya maombi kuna mitume, ndani ya maombi kuna manabii, ndani ya maombi kuna wazee wa kanisa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo wote ni viongozi ndani ya hekalu la Mungu. Atukuzwe Mfalme. Kwa hiyo jambo lolote ambalo Mungu analianzisha lina sababu ndani yake. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Jambo lolote ambalo Mungu, narudia tena, jambo lolote ambalo linaanzishwa na Mungu lina sababu ndani yake. Huwezi ukaweka kalamu afu isiwepo sababu ndani ya kalamu. Hii ni kalamu. Kwa ndani ya kalamu ipo sababu. Hii ni gharama kubwa, tulikuhesabia pale ile ndio ukashangaa. Hii ni pesa ambayo imeenda mahali hapa. Mimi siwezi nikachukua pesa yangu kule pasiwe na sababu ndani yake. Hata kwa watoto nilitupa pesa pale labda 500,000 nilimwaga, lakini palikuwa na sababu ndani yake. Atukuzwe Mfalme. Kwa hata hii sherehe ambayo imefanyika hapo fupi, kuna sababu ndani ya sherehe hii. Ndani yako wewe uliye mzee wa kanisa, kiongozi, huenda kuna kitu Mungu anakifanya juu yako siku ya leo kupitia uongozi ulionao, nguzo ulionayo. Kipo kinachofanyika katika ulimwengu wa roho. Usifikiri unakula wali na nyama tu hapo na pilau, hapana. Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anakitengeneza ndani yako uliye nguzo. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nadhani wakati tulionao tunaujua wote. Ni wakati mkubwa sana katika ulimwengu wa roho. Usione mimi nakuwa nafanya kalamu, zina maana hizi kalamu. Hata Yesu alikuwa anafanya kalamu, lakini sio kama za kwangu. Yesu alikuwa anafanya mara moja moja kwa sababu yeye alikuwa hajapewa dunia. Alipewa nchi nchi tu, lakini mfalme amekabidhiwa dunia. Kwa ndani ya ufalme kuna kitu ndani yake, na ndani ya kalamu hii kuna kitu ndani yake. Watumishi wa Baba, Biblia inasema hivi. Kwa unapokwenda kutumia chakula hiki, usitumie chakula sababu na njaa niye nishibe. Hapana, mtumishi wa Baba, ujue kwamba unakula dini la thamani. Kuna kitu sio wali, ni sawa na mchawi. Mchawi huwa akiamua kubadilisha kwenye masherehe, anabadilisha wali. Wanadamu wanakula funza bila kujua, au wanakula mavi bila kujua. Sema amina. Kwa sisi ambao tuna Mungu wa kweli, tunakula madini ya thamani. Mungu amebadilisha, ametoa mchele, katoa nyama, ameweka vitu vya kimungu ndani, vitu vya thamani ambavyo vitatusaidia na kusimamia katika uongozi uliopewa na Mungu. Wewe huwezi kuwa kiongozi bila vitu vya kimungu ndani yako, tusidanganyane. Hauwezi kumuongoza mwanadamu au kumwambia kitu mwanadamu kusikiliza wewe, mpaka Mungu aweke vitu vya kimungu vya kusikilizwa na mtu. Haleluya, Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu chini yake. Baadaye wewe umeambiwa kwamba utapokea wageni. Utatembea mataifa matatu utapokea wageni. Hauwezi kupokea wageni kama huna kibali ndani yako. Hauwezi kupokea wageni ukiwa huna mvuto ndani yako wa kimungu. Hata kusikiliza yule mgeni hawezi kusikiliza.
Kumepotezea muda tu, anatafuta watu wengine. Atukuze mfalme zaidi. Kwa Mungu sasa, kabla hajatenda mambo yake makubwa, anajitahidi kukuwekea vitu vya kimungu kupitia chakula, kupitia mkono, kupitia maombi, kukupuliza, kufanya hivi hivi. Hiyo ni tekniki na njia ya Mungu kuweka makao ndani yako kupitia utumishi ulionao, ili kusudi uje uwe mtumishi bora duniani, uje usikilizwe na wanadamu. Wanadamu wakuinamia kusikiliza kwa makini kwa utukufu wa Mungu. Lazima Mungu akuwekee kitu cha kimungu ndani yako ili usikilize. Tunaangalia tu wabunge anapoenda kutaka kugombea ubunge, sio asikilizwe na wananchi, lazima aende akatafute ngekewa. Lazima atembelee huko akatafute ngekewa, atafute mahali, atafute mavitu ya kuogopwa na wanadamu. Anapokuwa anatamka jambo anasikilizwa, kwa anawekewa vitu vya kichawi ili asikilizwe na wanadamu. Mwenye tumishi wa Baba, ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Wewe baadaye utasimama kadamnasi ya watu, Utasimama mbele za wanadamu. ZumaridiNews kabla hajasimama, utasimama kwanza wewe kusafisha njia. Lazima uwe na vitu vya kimungu ndani yako, na hivyo vitu unawekewa na kiongozi lazima, maana yeye ndiye amebeba vitu. Kwa hizi ni tekniki zako wewe, tekniki za kuzidi kukuwekea vitu vya kimungu ndani yako. Ni mbinu ambazo Mungu anatumia kujaza vitu ndani yako wewe. Leteni maji, unawekewa na kunywa. Kuna kitu kinakaa ndani ya yale maji unakinywa wewe, kinakaa ndani yako, kinazidi kuboresha ndani yako. Njoo tufanye karamu. Kuna kitu Mungu anakiweka ndani ya karamu hiyo, ndani ya chakula hicho, cha kukufanya wewe ukubalike kwa mwanadamu utakayemsimama naye na kuongea naye. Atukuzwe Yesu. Bila hivi hivi unaweza ukaikataa kazi, kwa sababu hakuna atakaye kukubali. Mimi ZumaridiNews nisingekuwa na madini ya kimungu, hakuna mtu angenisikiliza. Ningekuwa nakemea dhambi, mnasambaa kanisa, mnaondoka, mnakimbia. Mnaondoka kabisa. Kanisa gani nakemea dhambi hivi? Lakini nashindwa kuondoka tu kwa sababu na Mungu ndani yangu. Eti nikakuchukua siku nikakuchapa, ninachotaka nakifanya na hauondoki kwa sababu ni Mungu wako ameweka ndani yangu. Kwa sababu ya vitu alivyoviweka Mungu ndani yangu na kufanya ukae na unisikize na unitii. Lakini bila hivyo, wewe kwanza ni mkubwa kwangu, mimi ni mdogo kwako, usingenisikiliza. Unanisikiliza kwa sababu nina kitu kingine ndani yangu, ndicho kinachokufanya wewe unisikilize mimi. Hainuliwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo kalamu fupi, watumishi wa Baba, tunaoifanya mahali hapa, hatufanyi kalamu kama kalamu tu ya kula chakula kwamba Baba ametupatia chakula cha jioni, hamna. Sio chakula hiki. Baba ametuita wazee wa kanisa kutuwekea sisi ni nguzo. Na baadaye tunatembea mataifa, watakuja wazungu wanatakiwa washuke chini yetu sisi, watakuja Wafilipino washuke chini yetu sisi, Watakuja watu wa Giriki wenye kazi zao, wenye masters zao, wenye manini, wenye ma PhD, wenye nini, wenye nini, washuke kwetu sisi watusikilize. Watakusikiliza bila vitu vya kimungu ndani yako? Hawawezi kukusikiliza. Hawawezi kusikiliza, hauna kitu cha kimungu. Na ndio maana Mungu anafanya karamu kama hizi, anakuwekea vitu ndani yako ili kusudi baadaye uwe wa thamani kwa wanadamu, usidharaulike kama sasa hivi tunavyodharauliwa na wanadamu kule nje. Anakupa usamani, anakuwekea usamani. Mungu ni roho. Unaona, hampi mwanadamu kitu kibinadamu hivi, chukua kitenge hiki hapa. Naweza nikakupa kitenge kibinadamu, lakini ndani ya kitenge nimeweka kitu cha kimungu ndani ambacho hakionekani. Unaelewa mtumishi wa Baba? Leo nakupa chakula hiki hapa cha kibinadamu, lakini ndani ya chakula kuna vitu wewe ambavyo huvijui wala huvioni. Mungu akupa neema kukufunulia juu ya chakula hiki, utashangaa wewe uliyekaa hapa. Umeelewa eh? Utashangaa. Mchawi anafanya mambo yake kiroho. Kiroho. Na Mungu Baba anafanya mambo yake kiroho. Kibinadamu kama vile tunakula chakula, lakini kiroho umekuwa dhahabu tupu ndani ya mwili wako na mpaka roho yako umegeuzwa kupitia chakula ambacho umekila, umegeuzwa, umekuwa kitu kingine kabisa ndani yako. Wana wasio tumishi wa Mungu, unapokula hiki chakula, kula kwa utukufu wa Mungu, kula kwa amani ya ajabu, kula kwa upendo wa ajabu, na ufahamu wako uelekeze mbele za Mungu, umwambie Mungu, hiki chakula chokibeba sio chakula, ninaomba mkono wako uwe juu yangu, kanigeuze, kanipe uzee wa kanisa uwe ni uzee wa kanisa wa kukubalika kwa wanadamu, uzee wa kanisa wenye madini, sio uzee wa makanisa wa mavazi tu wa sare, hapana. Uwe ni uzee wa kusikizwa na wanadamu duniani, uzee wa kuheshimiwa na watu duniani, uzee wa kanisa kukimbiliwa na watu duniani.
Barikiwe na Mfalme Zumaridi. Naomba niombee chakula kwa utukufu wa Mfalme Zumaridi. Baba mtakatifu, mtakatifu uketie mahali pa juu palipoinuka, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Ninakushukuru Baba kwa neema yako ya upendeleo, e Mfalme. Tazama Baba, nguvu yako ndani ya kinywaji na chakula, mkono wako wa neema ukakae ndani ya chakula na kibadilisha chakula Mfalme, na kigeuza chakula hicho Baba, na kifanya kuwa madini ya thamani, maana hawa ni nguzo yako Mfalme. Wazee wa kanisa hawa Baba ni nguzo ya kanisa. Baba, nakuomba Mfalme, kawainue wazee wa kanisa kupitia chakula hiki wanachoenda kula Baba, wasile chakula bali wakale madini ya thamani Mfalme, wasile chakula kama chakula, bali e Mfalme, wale madini ya thamani kawainue na kuwawezesha Mungu wa majeshi. Neema yako inayopita neema zote ipate kuwa juu yao daima na daima milele. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa ajabu, una matendo ya ajabu, una mambo makubwa yanazidi fahamu za wanadamu, una mambo mazito yanazidi fikra za wanadamu. E Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kupitia chakula waimarisha wazee wa kanisa, kupitia karamu hii weka madini ya thamani ndani yao, wasimamie Mungu wa majeshi Baba, usiwaache hata mmoja. Mungu wa manabii, mkono wako wa neema ukapate kuwa juu yao daima. Neema na rehema zako Mwokozi ziwe juu yao Baba, washike kwa mkono wako wa kuume, wafike katika kusudi lako Baba. Takasa chakula hicho, tusiinuke hapo hujatoa hela yako mtumishi. Tutachingana mwaka uliokubalika wa Bwana. Chukua soda yako kaa, chukua soda yako kaa, chukua soda yako kaa.
Ona watu wameshasogea mkono. Wameganda wanataka mkono. Si ya kulipa hapa mkono kwa sababu ni siku yetu, si ndio? Hapa tena kuaga sasa huu mkono huu Jumapili tutapata majibu yake mkono huu unaokupa wa kanisa huu. Jumapili tega sikio usikie kwamba sherehe ya kanisa kuna nini kilifanyika katika ulimwengu wa roho. Wewe sema wewe acha tu baba yetu. Amina. Pokea sasa madini ya ZumaridiNews, pokea. Weka mziki huko, weka mziki. Weka mziki, weka mziki, weka mziki. Pokea mchango wa kanisa, pokea mchango wa kanisa. Pokea mchango wa kanisa, pokea mchango wa kanisa. Pokea mchango wa kanisa, pokea. Pokea madini ya thamani. Pokea.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.